Drunk, she went to a women's meeting. Akiwa kwa WhatsApp group ya wanawake. Guess what she did? She started bragging how she would never release Nyakwar nani Zack Apela from her grip. She started talking about him. And then she told those women that, oh, hata kwanza unaona ile siku alikuja hata nilimrecord, ndio hii niko hapa. Those women asked her if it is true she recorded Zack Apela. She said she did. And they asked her, ebu tuoneshe. Do you know that she showed them? Yes, she did. She did. Na kona top ya grey hapo. Nyakwar Janeko, kama ni uongo kuja upinge useme hapa. She was drunk. She went bragging about how much he is under her grip and went bragging to those women huko. Because those women were asking her, hey, kwani how are you surviving na maneno ya mtu kwenda kulala na mtu and you have a husband? Because Nyakwar Janeko's husband is in the house. He had an accident that rendered him a cripple and he's in the house. In fact, there was one time Nyakwar Janeko was live and the husband, who is a cripple, slapped her on a live. If I'm lying, she can come and say. Yes, she was slapped on a live one time and she closed the live. I don't know if kama kuna watu wengi wenye waliona hiyo kitu hiyo ilifanyika huko. Alipigwa kofi kwa live, kuna siku alicharazwa kofi. Alafu akafunga live. Na huyo huyo mwanaume. Sina haja ya kudanganya. Unasikia? So the recent thing that happened, that wacha nikwambie, from the time that Zack was trolled, Zack went into depression. Zack was in the hospital in and out for depression. He was taking medications to a point that because of the body image issues and the trolling that he had received from Nyakwar Janeko and her goons, he decided to do something about his weight. Unasikia? That is how badly it was. So for the past 2 years, it has been phone call after phone call after phone call, me talking to him every time he's down and is feeling like he's not okay. I've been doing that. I've been doing that. To the point that he was like, we thought he was on a point of recovery because he had lost a lot of weight. He was looking much better. He was doing more exercise. He was back to work because he lives 20 minutes away from me. And me, I thought we are in a good place until Nyakwar Janeko started talking about marriage, guys. She was going around talking to relatives wa Zack akiwaambia story ya marriage ya kwamba yeye ndio anataka kukuwa bibi ya Zack, and Zack was horrified and terrified about that situation because this is a woman that he did not want anything to do with at all. He needed to get himself out of the picture completely. In fact, Zack stayed on TikTok because of the therapy and the help. Because, listen, kama ni uongo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Knew Zack Apela and saw how much love he had on this platform. So my dear condolences to those of you who are in this difficult period. Now, that aside, I'm a person that has been a champion of mental health and mental wellness, and I have talked about mental illness on this platform very freely, very openly. And it is for those reasons that when Zack Apela was going through trolling on this platform, initiated by Nyakwar Janeko, he reached out to me. Okay? And I'll put a screenshot of the message that he sent to me because it's important. A lot of times we love to say good things when people are dead because it suits us.
We love to sugarcoat, we love to pretend, we love to like, and the people that are asking me that why now? Yes, this is a very necessary period and time for us to talk about the truth. There is nothing about why now. Why now means that you give honor to the person that passed away by telling their story with the truths and nothing but the truth. Nothing but the truth. And I was here on this platform when he reached out to me. Nyakwar Janeko started trolling Zakapela. She bullied Zakapela. She body shamed him. She also, apart from bullying, because most of you love the lies that come when someone is dead. Like when someone is dead, you like to say bad, good things about them. You want to claim, oh, the family needs to be okay. No fucking shit. We have to speak the truth about what is going on on Kenyan TikTok. And that truth is what we need to free other people that are also going to be dying if we do not speak that truth. There is a trend that is happening on this platform that we must call out. And you can see very clearly that the meeting that was out there, it was all the takers and the cartel on TikTok that graced the occasion. They sat there to gatekeep, to make sure their names are protected. That is why they were there. And I went there just to test the waters because, of course, I know very well they would never let me climb the platform. So I went there to make them uncomfortable. And I went there and sent a request because I knew they would not accept. And you know what they did? They reached out to Zakapella's brother and told him to open a live that they will all go there. That is why they all went there. They do not give an effing little damn about thing about that man. They don't. In fact, if they had an opportunity to get more money from him, even when he's dead, they would do it. And that is exactly what they are going to do. That whole group is out there to protect themselves and to make sure their name stays clean. But I'm not going to have it. Let me tell you. Nyakwar Janeko, I do not care what relationship the family will come to say they have with you. I am going to tell the story of what you did to Zakapela from Zakapella's own screenshots and recordings because it is necessary. 2 years ago, when Nyakwar Janeko started trolling Zakapela, Zakapela went into major depression. And the message that he sent me when he reached out to me on TikTok was that, please help me, I'm dying. I'll put the screenshots. I did not have his number. I had never talked to him at all. When he reached out to me, I believe he did not know that I would even respond. But because I was one of the people that opened a live to call out Nyakwar Janeko when they were trolling him, he decided, I think, to reach out to me. And I responded and I told him, what's going on? What's wrong? And he shared his number and I talked to him. And at that time, when I talked to Zakapela, he was on the verge of killing himself. He was tired. He had reached a point where he could not do anything more. He talked to me about how much he has struggled, told me the amount of money that he has given Nyakwar Janeko. It is at that point that he also explained to me his biggest fear was that the time that he traveled to Kenya and he had an inter relationship with Nyakwar Janeko in a place where Nyakwar Janeko had booked, Nyakwar Janeko ended up recording him naked. She recorded this man naked and kept the recording. And in that same place, Zakapela had some money and Nyakwar Janeko stole 100,000 of that money when he went to Kenya. So when he left, let me tell you, yes, and these are things I can substantiate. And I'm not going to sit back here and look at these foolish TikTokers that are used to taking money from gifters, sitting on a platform talking to me about rest in peace. No, Zakapela has not rested in peace. And before I continue the story, recently when Zakapela gifted Nyakwar Janeko, that is the day that Zakapela unblocked Nyakwar Janeko. Kama anataka nimwaibishe akuje, nitamwekea screenshot juu Zakapela alinitumia.
He unblocked her on that day. And the reason why he unblocked her, Amy America, you'll forgive me, is because this Nyakwar Janeko went to beg Amy America to talk to Zach to gift her. If I'm lying, come and say it, Amy America. If I'm lying. Zach Abella gifted everybody on the platform and he did not gift her. She went to beg Amy to talk to Zach to gift her. Si uongo, nasema hapa ukweli. And that is when Zach also informed me, and Zach did what? Went to gift her. He wanted nothing to do with her. In fact, Nyakwar Janeko is one of the people that Zach Apella feared to death. He even used to say that he doesn't know why he is going to what he's going to do in Kenya or how he's going to be in Kenya because he's scared of Nyakwar Janeko or meeting Nyakwar Janeko. And he said that he's afraid that if he ever goes to Kenya, he will not come back alive. Those were his words. Unasikia? And he tried. So the time when we knew that Nyakwar Janeko had recorded, unasikia? Na mi nataka huyo Nyakwar Janeko afungue live apinge kitu nasema na nitamwekea aone. How we knew that Nyakwar Janeko had recorded Zach Apella. Nyakwar Janeko was drunk. She went to a women's meeting. Akiwa kwa WhatsApp group ya wanawake. Guess what she did? She started bragging how she would never release Nyakwar nani Zach Apella from her grip. She started talking about him and then she told those women that, oh, hata kwanza unaona ile siku alikuja hata nilimrecord, ndio hii niko hapa. Those women asked her if it is true she recorded Zach Apella. She said she did. And they asked her, ebu tuonyeshe. Do you know that she showed them? Yes, she did. She did. Na kona top ya grey hapo. Nyakwar Janeko, kama ni uongo kuja upinge useme hapa. She was drunk. She went bragging about how much he is under her grip and went bragging to those women huko. Because those women were asking her, hey, kwani how are you surviving na maneno ya mtu kwenda kulala na mtu and you have a husband? Because Nyakwar Janeko's husband is in the house. He had an accident that rendered him a cripple and he's in the house. In fact, there was one time Nyakwar Janeko was live and the husband, who is a cripple, slapped her on a live. If I'm lying, she can come and say. Yes, she was slapped on a live one time and she closed the live. I don't know if kama kuna watu wengi wenye waliona hiyo kitu hiyo ilifanyika huko. Alipigwa kofi kwa live, kuna siku alicharazwa kofi. Alafu akafunga live. Na huyo huyo mwanaume. Sina haja ya kudanganya. Unasikia? So the recent thing that happened, that wacha nikwambie, from the time that Zach was trolled, Zach went into depression. Zach was in the hospital in and out for depression. He was taking medications to a point that because of the body image issues and the trolling that he had received from Nyakwar Janeko and her goons, he decided to do something about his weight. Unasikia? That is how badly it was. So for the past 2 years, it has been phone call after phone call after phone call, me talking to him every time he's down and is feeling like he's not okay. I've been doing that, I've been doing that, to the point that he was like, we thought he was on a point of recovery because he had lost a lot of weight. He was looking much better. He was doing more exercise. He was back to work because he lives 20 minutes away from me. And me, I thought we are in a good place until Nyakwar Janeko started talking about marriage, guys. She was going around talking to relatives wa Zack akiwaambia story ya marriage ya kwamba yeye ndio anataka kukuwa bibi ya Zack, and Zack was horrified and terrified about that situation because this is a woman that he did not want anything to do with at all. He needed to get himself out of the picture completely. In fact, Zack Stayed on TikTok because of the therapy and the help. Because listen, kama ni uongo akisema yeah.
Taking bangi, but I have the necessary communication that I need. Asabuji, ikiwahi leta picha yako kwa social media, tumekushika kama mwizi ambaye anasoma familia zime advertise watu wao wenye wamekufa social media. Munataka video? John Matata, unani doubt? Nikuweke video?
He had tried to recover na ilikuwa imekataa
Mimi huwa siongei kitu ya uongo. Huyu mtu anawaambia mimi ni mwizi. Mimi siongei kitu ya uongo.
kabisa. In fact, wacha nikwambie, alikuwa anamwonanga na lazima apige simu, anashtuka.
Kitu ya uongo hiyo kitu ya uongo ndio sijui. Hiyo video. Hii ni kazi yake.
Alikuwa scared, literally scared and terrified.
Mimi nachapanga enemy wangu nikijifanya hata sina nguvu ya kukutandika, lakini nakuja tu nakupata.
Hata tusiongelelee pesa yenye alikuwa amechukua kutoka huyo alikuwa mpata kwake. Ile ninajua, wachana na hizo yenye walipatiana kwa relationship, mi najua yenye aliiba hiyo ya 100,000 na zenye alikuwa ameomba, alikuwa anataka 5 million ya biashara. She used to ask for money for things, akimwambia ampatie ama atamuexpose. Na sahii amekaa pale eti anamon na alirekod za Kapela na ako na uchia za Kapela kwa simu na amekaa pale eti anamon eti analia. Can you imagine that woman? Yawa. Guys, can you imagine she's sitting on a live with other people and ikifikiria eti hii kitu siwezi nikaicontrol, ikifikiria eti hii kitu siwezi nikaicontrol, I'm not okay. Ule mtu mwenye ako mpaka na watoto na ako na bibi. Toe hii kitu ikuwe kwa aeroplane mode, msinisumbue. Aeroplane mode sasa, mtu hata nipigia. You know, let me tell you guys, unaona hiyo group yenye imekaa hapo imekaa eti ina mourn for Zack Apela. Hiyo group yote ni watu wenye wana receive gifts kwa hii TikTok. And that's the truth you must know, that they are a group of people that are takers from this platform. So they have decided they want to protect another taker, their fellow taker, the biggest cartel, the cartels on TikTok. They want to protect each other because they know that if one of them is fried, then that there's going to be a trickle down effect. So they would rather stick together as the people that are taking from people and harming them on TikTok. And I'm telling you, there is nothing they are feeling about the death of Zack Apela. The thing they are feeling ni pesa yake yenye hawawezi wakapata because amekufa. Nimewambia hapa. Whether they like it or not, I will speak that truth any day, every day. And that is why Boscan ameenda kukaa hapo. That is Shetani Nyakwar Janeko, nimekwambia. In fact, let me just say this. Kwa nini mnapandisha watu? Sitaki mtu hapa sahi. Sitaki mtu kwa hii platform mimi. Wacha ni.
Diana Rose, we ni nyoka.
Umbwa takataka hii. Dinga mdogi kucho. Huwezi kaa kwa platform yangu. Usiwahi kujaribu kupanda hapa tunataka kuniaddress. Enda ukapanguze matako huko umbwa hii. Chat cha kibika. Hala. I've told you the people that were sitting on that platform, the reason why they are affected by what I'm saying now is because they are being exposed. I've said it. And I've told you, mfungue macho. Working even here in the US to invest $5,000, $3,000 daily in one person, abnormal. A stranger on TikTok and you have your family and your children, doesn't make sense. I've told you. Na mnajua ni nini?
Hao wanaume wananyonga na hao wanawake na wana wa threaten na mauchi zao. That is why they are stuck with those men. I've told you, there is no gifting that is happening here on this TikTok that is from a place of respect and love. No. That is why they have to stick together, the thieves. Nasikia kwanza, wacha nikwambie kitu Boscan, juu najua unanizoom. Mimi wacha nikwambie unishtui. Unaweza kushtua wale wanawake wenye wanalamanga mkundu yako kwa platform yako. Mimi unishtui, nilishakwambianga kitambo unishtui. Kama ni matusi mi pia niko nayo. Kwanza we uko na matusi za kurudia. Mimi zangu ni fresh from the pot. Tutaenda na wewe mpaka mwisho. Wacha nikwambie, nimetoka South Africa, niko hapa na wewe. Wewe ndio umenirudisha hapa. Fungua live utusi Diana Rose, nitakukanyaga mpaka mkundu ilipuke. Niko ready. I am ready for you. Let me tell you. Mi sikuogopi. He, wale wenye wanakuogopa ni wanako na nyonga nao kama Chebo. Mi sinyongi na Chebo, siwezi kukuogopa. Na nimesema Chebo asipotoka kwako tutamzika, because I know what you're aiming with Chebo. Unataka Chebo by the way anaenda kukosana na bwanake, aachane na mume wake, abaki eti sasa ati ni mpenzi wa Bosca na mlete Marekani. Nyo, you are no longer going to exploit our women on this platform. I'm telling you. Because it is on your platform that every woman on TikTok, the nakedness was exposed on your platform. From Nyako, she was exposed on your platform. Hannah Benta was exposed on your platform. Liz was exposed on your platform. Pesh was exposed on your platform. Every woman's nakedness that has been exposed on TikTok was exposed on Boscan's life. And you are a person? No way. This is a person that has lived off harming Kenyan women on this platform. That is how he has made his money, by harming and derogating Kenyan women, dehumanizing Kenyan women. And he's a known thief, a known conman that was even exposed by Zari, the boss lady, who doesn't know. This is a conman that has been robbing people on the internet for a long time. Who doesn't know him? His record is clear. You can go look what Zari said. He went and even stole pictures from her foundation and lied that those was his foundation. A known thief that has been exposed even on Tanzanian radio. Who doesn't know? Now, this known thief is sitting here, wants to give Kenyans direction. That he has a platform. Suddenly, he has a platform. He wants to give directions to Kenyans. That foolish Kenyan women are following his stinky ass, his stinky, useless gay ass. That now he's the one giving direction. Ati abuju buju. Abuju chieta kuma, nyofa. Ati yako hapo. Mimi nimekuambia niko ready na wewe. Ati oh, sasa imagine the audacity of that Baltron sitting on that platform claiming that, oh, sasa hatutaki negativity. Shit. Hutaki negativity na umefungua live na negativity. Juu mimi leo sikutaja hii umbwa. I did not even talk about him at all. Then he opens a live to talk about me. I didn't even mention him. I only talked about Nyakwar Janeko. Then he wakes up. He's like, oh, nitaenda kufungua sasa nichukue vita. Can you imagine? Yani he thinks me, I'm like those low self-esteem women that are constantly looking for him when he's coming on a, at he recorded himself on a video with a cucumber between his legs, because of course we know he has a small dick. Which normal man comes on a platform to make his dick go round like a wheel? Which normal man? Because there are some women on this platform that have never even experienced love. They've never been loved. They don't even know what is good that comes from a man. You follow that useless, dangling, wobbly carrot that he's giving you advice. Mtu mwenye anakupea advice. He came here and lied to us that his wife and child died. Where are they? When Peter Kioi came to lie that his child had died on this platform, we made sure that Peter Kioi brought us proof and we did not find it. But when this wobbly carrot came here to lie that his wife and child had died, who has ever seen that evidence? This is a con man, I've told you. A thief. There is no wife and child that died. I'm telling you. The reason why he brought the story about a wife and child that died is because he wanted to make sure That the narrative that he had brought initially about him being married is erased so that he can be single for the Kenyan women he needed to manipulate. So he came to say that his wife and child had died so that he is now single officially, so that the women cannot feel uncomfortable going to talk to him. And it has worked. The foolish women never questioned anything. When we came here to talk about the lie that he was saying about his child and the wife, everybody said that, oh, you are attacking him because you don't like him. No, this is a motherfucking con man. Told you. There is no child or wife of his that has died. He has never even been married. He is gay. Wewe anadinywa mkundu. Hana mtoto. I'm telling you. He was even photoshopping himself to the point that he did not do it professionally. His head was being put inside a kitchen cupboard. He forgot to do a proper Photoshop. He would do Photoshops until his head appeared in the kitchen cupboard. He became part of the utensils in the kitchen cupboard. You go and look at his pictures if you want, if you think I'm lying to you. And I've said, me, I'm ready for you. That war that you want to wage on Diana Ross, me, I'm one woman army. I will fight you alone. And I've said, Kenyan women must be free from your manipulation and your lies and the tactics that you're using here to blackmail them. And I've said, if there's any woman mwenye amenyonga na Boscan, my friend, mutoke huko awaanike iishe. Mumesikia? Wacheni akuje awaanike iishe. Wacheni kupatia huyo mwanaume pesa juu mmenyonga na yeye. Sio nyinyi wa kwanza mmenyonga, hizo mauchi zenu bado atatoa, bado atazitoa, mpende msipende. He is still going to expose you no matter how much money you give to him. He is still going to expose you. So don't. And I've said it. You people are used to talking very beautifully when people are dead. But we forget that there is truth about why people actually die. And those truths are necessary for the sake of peace and closure. And those truths are necessary for the sake of peace and closure, even for the friends that were near. And we need to learn from what has happened to Zakapela. And I will never take back my words. The person that has killed Zakapela is Nyakwar Janeko. You will never take me away from that. And I will never forgive her for that. Never. Ebu moderator, block hizi mikundu ya nyani zikalambe mkundu ya Boscan huko. Peleka peleka hiyo wanawake wajinga waende wakakue watchmen huko, wapeleke wakakue watchmen huko. You people like to sugarcoat. And I've said it. If I die today, come and talk about me. Say the truth about Diana Ross. Don't be here pretending that Diana Ross was good or whatever. No, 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 no. Whatever it is that was about me, speak it. Don't come and pretend that because you think that I am now dead, you need to say good things about me. No. Speaking the truth does not mean we are dishonoring the family of Zakapela. It means we are giving honor to Zakapela. So the honor we must give to Zakapela is the honor of his experience and why he ended up dead. And that truth is Nyakwar Janeko bullied Zak Apela, gave him depression. He went down, almost unalived himself more than three times, went through hospitals, and even tried to take medication to lose weight because of the body shaming that Nyakwar Janeko began on this platform. We will not sugarcoat. And you can go and look for those recordings, they are there. There is even an instance where she went and brought his boxers. If I'm lying, she brought the boxer shorts of Zakapela on this platform. Now, today, that same woman is sitting on a platform pretending that she's mourning. Hey! Kwanzeni wacheni niwaambie, si niko hapa Pennsylvania hapa na nimesema Nyakwar Janeko, kama unajiamini fika Ahero. And I'm doing this for my friend Zakapela. Mimi Diana Ross, I'm doing it for my friend Zakapela. Wenye wanaandika hapo Team Boscan wablokiwe, mikundu zao zipasuliwe zikianguka kianguka huko. Nimesema hivyo. Let me tell you, you will not, and I will not experience and watch you with my own eyes desecrating and disrespecting Zakapela in his death. You will not attend that funeral.
I am not family, but I will make sure you don't. Sasa tuanze hiyo war, tuone kama uko na nini. Nataka kuona hiyo connection yako hapo kwa ground. Ufike. Yaani mtu anaua mtu anakufa, alafu yeye ndiye analia kushinda kila mtu. Can you imagine? Analia kushinda kila mtu. Na Zack alikuwa anachizika juu ya Nyakwar Janeko. Hivi juzi ndiye alimone block juzi tu hapa. Na nimesema Nyakwar Janeko kama anadanganya na kudea, kuja na uone nikikuonesha screenshot Zack alinitumia. Leta kama unajiamini. Unasikia? Yaani imagine ati wameenda wamekita kambi, wamenyamaza. Ati now we do not want any negativity. No, you do not want negativity because this is an opportunity for you to start raising money. And you know what they want to do? They want to fundraise on Zack Apella's head. Can you imagine these tags? Nimeona Don Gray ameshajikaza pale. He's saying that if there's anything that you need to be done home, ai, if there's anything you need to be done here in the village, I can also, in the village, I can also, mupake hizo ma lipstick. You go there, mpake na hizo mawig zenu zenye ziko na majuala, mufike nazo kwa kina Zack. Wezi. The people that received lions from Boscan, this is an opportunity for you to give back the money that you received from Zack Apella. You took a lot from him. You have an opportunity to give it back in terms of mchango. That is all. Give back that money. Don't come to ask us to fundraise. Okay? The money that you are given, the support that you have been given all these years, all this time that you've been given money by Zack Apella, it is time for you to pay back, pay it forward. Now you fundraise money, put that money in one basket as the people that received money from him, take it to the family of the late Zack Apella. It is the right thing to do because he gave to you. This is the time that we want to see your honor. Show us your dignity and your integrity. Give back as you received. That's what you need to do. So do not lay that burden on us. In the spirit of mourning for a man that you cared for, a man that supported you, a man that gave you everything. Now what you need to do, show us that love that you have for him. I dare you. Their money that you have received from him, including the one that was saying that today he has received M-Pesa, that Zack Apella was saying bye to him in terms of M-Pesa. I heard Chicha saying that you have an opportunity to fungua mchango. Let us see you gather the same way you've gathered today, sitting on that same spot. Decide and make a decision about supporting this family the way he also supported your families. Give back so that his family might see the integrity and the honor in your mourning. And you eat in the name of funerals on this platform.
Oh, pesa zilikuwa zake, kama alitoa pesa zake zilikuwa ni pesa zake, alibariki watu basi. Mi nitamkumbuka alikuwa akinunulia watu unga basi. Alikuwa akisaidia watu wengi, yes. Mengine sitaki kujua. Mtu kavaa miwani namna hii. Kwanza before muadresi watu, vueni miwani muje na macho original. Hayo macho mengine sometimes ni mashetani, ni mamburukenge, ni makenge, ni masamaki konono. Hatuwaelewi. Kujeni na macho yenu original. Tumechoka. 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 Vueni miwani tuangaliane ana kwa ana, face to face. Guys, rest in peace Zack Acapella aka Mzee Tupatupa. Mungu akupumzishe kwa amani. Akupumzishe kwa amani. Lakini Wajaluo wote ambao mnataka kuingilia hii vita na kumuongelea vibaya na kukashifu jina na kumuingiza Nyakwar Janeko kwa trolls, niko hapa, tutapambana hapa kwa ground. Haimaanishi naumwa afu nione mtu nione mwanamke anakanyagwa for left right center for no reason, nikae kimya. It will never happen. Mimi niko mgonjwa yes, lakini sitokubali Nyakwar anakanyagwa kwa hii internet kwa sababu mmebeba chuki. Tangu lini Nyakwar akawa rafiki ya Kapunye? Mlisikia wapi? Since when? Si always huwa na mtusi. Thank you Sally. Si always Kapunye utusi Nyakwar Janeko na hampendi hata kidogo. Hampendi.
So amepata opportunity nzuri ya kumkanyaga na kumwekelea vitu kwa sababu Zack Acapella hawezi kufufuka na kuja kujitetea. Hi. Yeah. Hawezi kujitetea. Hawezi. Mbona haya mambo yote ya kuyaleta Zack Acapella hajafa? Ni kwa sababu unajua marehemu hawezi kufufuka. Marehemu hawezi kufufuka kujitetea, na ndio maana mambo yote mtamwangushia dada yetu Nyakwar Janeko. Jisikie uko huru, Jenerali Otisi, niko ndani, niko na wewe hapa. Hakuna mwana Isaya mtoka pabaya atakuja kukukanyaga nikiangalia hapa, labda nife na mimi, muniue kama mna uwezo. So kitu ambacho kinatengenezwa hapa ni troll. Nyakwar Janeko mwizi, muuaji. So comment section, mwisho wa siku akili zenu zielekee kwamba ameua, ameua. Kila mahali mumpe pressure ambayo haipo. Hatutaki huo ujinga, hatutaki huo ujinga. Nyakwar, niko na wewe, hakuna mtu atakuja kukuongelea hapa nikiangalia. Nitawakanyaga kama mburukenge. Zack Acapella, tutahakikisha unapumzika kwa amani. Hiyo tu. Kama aliwahi kuwafanyia wema, mkumbuke wema wake. Kolo, hata wewe kwanza, we Kolo, hukutakiwa kuwa mwanamke wa Kimurima. Itabidi pige mahesabu ya haraka sana. We Lizi, weka mbili chini ya ulimi haraka sana, ondoka humo ndani. How dare you? Unaolewa na mwanaume mburukenge namna hii hapa, ambaye anakuja kumwongelea rafiki yake, anatusi nani malaya wa kiumwe. Nitakanyaga kama mburukenge mimi hapa tena. Kama ni matusi tukutane jioni, si sasa hivi, si sasa hivi hapa. Si vita mnataka, twende nalo. Lizi, na unazungumza na Lizi, unaolewa na bwana wa akili ambayo haipo namna hii hapa, mwanaume ambaye akili hana, from nowhere anakuja, from nowhere kama kweli ana claim kwamba Zack Acapella ni rafiki yake, kwa nini anamwingiza ikiwa amekufa? Anamwingiza ikiwa amekufa, anamwingiza ikiwa amekufa. So umechukua high time sasa ya we mwenyewe makende 10 usiokuwa na akili, umechukua nafasi yako nzuri. Pendi uonevu bwana. Kwa kuwa Nyakwar Janeko yuko down, hana uwezo wa kuja kupigana vita na wewe, ndio unamwekea accusation kubwa kubwa namna hiyo hapo, haitotokea. Kapela alikuwa ni mtu wenu wa karibu sana, tunaelewana? Alikuwa ni mtu wenu wa karibu sana. Kaa chini, no bullying hapa, hatutaki bullying ya marehemu hapa. Nipo Kongo hapa nilipo Kinshasa. Niko Kinshasa saizi hapa. Nini inaendelea hapa? Tumesema no bullying itafanyika hapa, marehemu apumzike. Ikiwa ndugu wa marehemu amejitokeza na kusema marehemu by the way, mkiangalia tu Zack Acapella, Zack Acapella ni mzee, amezeeka na alikuwa na presha yake. Ndugu amekuja kutangaza matanga, msiba, ndugu yetu amelala hakuamka, kama alivyokufa King of Sky. Mbona mkusema amerogwa pia? Kifo cha nani cha Zack Acapella na King of Sky the same same, walilala usiku hawakuamka. Mbona kwa huyu mzungu marehemu hamkusema amerogwa au ameroga? Mbona mnaleta kwa we marehemu pia alikufa hivyo hivyo, alikufa hivyo hivyo, alikufa hivyo hivyo. Marehemu King of Sky alikufa hivyo hivyo. Achana huyo malaya. We nani moderator, mtu analetea taarifa sio za Kiki. Kiki anatafuta clout huyo, nitakanyaga jioni kikapi chake ya marehemu hapo. Atoke hapo, anacha kutueleza hiyo Kiki malaya mwingine. Malaya hana pa kuishi, mwizi wa magari. Anatueleza kitu gani hapo hiyo malaya huyo? Takataka. Unakuja kumzungumzia marehemu vibaya hapa. Who are you by the way? Who know you?
Ulishaisha malaya. Malaya uliisha ukafa tukakuzika mnyonya vinembe wewe. Si alitakunywa kinembe cha Okaro. Okaro akamwambia yeye hapendi mambo ya vinembe, huyo Kiki huyo. Mwizi wa magari. Tunakujua we, nitakufinya. Mwanika vinembe vya wanawake wenzake. Si Kiki ameanika kinembe ya nani? Ya huyu mwanamke wa Netherlands juzi. Yeye ndio ameanika, ametoa kipochi manyoya cha mwanamke mwenzake kwa internet, anapata audacity ya kuongea mbele za watu hao. Hatutaki ujinga bwana. Hatutaki ujinga. Bazenga exactly. Kama mwanamke unapata nguvu ya kuja kuanika mwanamke mwenzako na uchi wake ambao umekalia wewe kwenye suruali yako, utaniambia kitu gani? We nitakufinya. Ngoja nifike nyumbani, ngoja nifike home, msilete mambo yenu hapa. Eti naye pia anakuja kuongea, unamuongelesha nani? Domo kubwa kaa kumambozi. We cheka unapochezaga wewe, chezea kina Diana, hao ndo saizi yako, sababu wote akili hamna. Uko wapi hapo kwa mkunduo? Mimi nitawapepeta, hamtomletea, hamtoongelea Zaki Akapela. Zaki Akapela sio rafiki yangu, but as long as niliwahi kumuona kwa hii hapa kwa hii internet, nikamkuta comment section yangu hapa akicomment, as long as mnamtaja Nyakwar Janeko sitokubali hapa. Mimi ndio leo mtetezi wa wanyonge ambao sasa wanyonge ambao wako down hawana pa kujiinua, mimi ndio nawainua by force. Na Nyakwar utafungua live, utakuja address na ongea na watu wako, usitishiwe na mtu eti ukifungua live watakukuvamia. No one bring it on. Eti tunasubiri Nyakwar Janeko afungue live tumkanyage, tumuonyeshe, mumuonyeshe tuone. Mnatengeneza mabullying ambayo hayana vichwa wala mbele. Wengine mmeshaisha miaka 10 iliyopita, mnaleta comeback kupitia marehemu hapa. Kama Osoro anaitwa Osoro, sio Osoro, hajajitokeza kuongea hapa yeye mwenyewe, na yeye ndo mwenye ndugu. Who are you kuja kuzungumzia marehemu vibaya hapa? Anaitwa nani yule ndugu yake yule? Ule ambaye Solo ambaye anadeti nani? Anadeti huyu demo anafanya kazi kwa Obina. Anaitwa nani huyu? Solo anadeti nani huyu? Anadeti nani huyu demo kwa Obina? Huyo. Kama Dr. Osolo ye mwenyewe ametangaza kifo cha ndugu yake, amekufa na pressure, heart attack. Hakuna mtu yoyote, hakuna takataka yote au malaya mwingine kwa hii internet itakuja hapa kutuambia neno jingine. Si ndo anadeti Pam? Na nyinyi mjiulize, ndugu wa marehemu wako hapa, inakuwaje mburukenge wengine ambao hawana mbele wala nyuma ndio wanakuja kuongelea marehemu? Munijibu, inakuwaje Solo mwenyewe hajakuja kwa kamera hapa aanze kuzungumza Dr. Solo aanze kuzungumza 1 2 3 4 mpaka 5. Leo hii ghafla binuvu malaya ambao hana akili amevaa miwani kama kobe ambaye anachomelea mageti. Utafikiri ni Lady Jackie ni akondhiwa anachomelea mageti ya nani ya primary school. Na huyu mwenye kichwa kubwa, angalia wote wana kasoro. Mmoja ana sura nzito kama mbuzi ambaye amekufa marehemu na miwani mikubwa mikubwa, mwingine ana kichwa kirefu, utafikiri ni basi za Mombasa. Unaona kama wanaendana akili zao, mamburukenge. Mwingine ana bipolar number 1. Ndo angalia, hebu fanya combination uangalie vinaendana, wanaendana, ndo maana zina akili zao zina hapo napo nimekanyaga, nimewagonganisha vichwa. Jirani. Lakini si ni ukweli? Si ni ukweli? Lakini angalia Kapustu nye akili zake haziko sawa. Angalia nani huyu anaitwa nani huyu, anaitwa nani huyu? Angalia Kiki ambaye alitaka kunyonya kinembe cha Okaro. Okaro akamwambia mimi yeye sio lesbian, atakununuliwa nyumba by force, akaishia. Ambaye amechukua kinembe cha Bazenga amekianika kikiwa na mafuta ya nyamanyama bila kuogopa kwamba huyu ni mwanamke mwenzake anamwanika. Leo hii anakuja kuzungumzia, oh, marehemu amekufa hajajenga kwao. Inatuhusu nini kumanina hii? Marehemu amejenga, marehemu hajajenga kwao, haituhusu.
Marehemu haituhusu, au amejenga kwa hujajenga, as long as amekufa na atazikwa. Kikubwa azikwe, mengine hatuhusu. Mbona mnamwongelea marehemu hivyo? Mbona mnamwongelea marehemu hivyo? Kila kitu ni qadara Allahu mashaa, alichokipanga Mungu ndo hicho hicho. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kupinga. Anasema kun fayakun, yani liwalo na linakuwa basi. Na si lazima ajenge, kwa sababu hii dunia sisi sote ni wapita njia. Ni wangapi ambao wamekufa na hawajajenga? Ni wangapi ambao wamekufa hawajajenga? Na wauliza, ni wengi. So why marehemu mnakuja kumwataki eti alikuwa hajajenga kwao? Inatuhusu kitu gani? Na inawahusu kitu gani nyinyi hapo ambao mnaongelea? Na mkisema hajajenga, wazazi wake walikuwa wapi? Kila mtu apambane na hali yake bwana. Kama alikuwa anaishi Amerika, alikuwa anapambana na maisha ya Amerika. Ya kwa ground mwachie Mungu. Msituletee bangi zenu hapa kwa internet. Guys, tafadhali tumieni akili. Mchezo ambao unachezwa hapa unahitaji akili. Wanaompiga vita Nyakwar Janeko ni watu ambao hawaelewani hata kwenye maisha ya kawaida. Tunaelewana? Wanajaribu kuproject ile chuki yao na kuja kumwekelea kwa njia ya marehemu, na wanajua kabisa ni wakati mgumu Nyakwar kuja kuwapiga vita. Ndo yale yale, mnakumbuka niliwahi kupoteza mtu kwa hii internet, nikapotea zaidi ya mwezi mzima. Mimi mwezi mzima na siku kadhaa nilipotea kwa internet. Nilirudi hapa sikumchangisha mtu hata shilingi moja. Marafiki zangu tu ghafla bin wamenikuta live wanaanza kunisupport, but sikuchangisha. But guess what? Kwa wakati huu ambao niko down, ndipo maadui zangu waliamua kunivamia live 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 na kuanza kunitroll wakijua kwamba sitopata nguvu za kuwajibu. Mnakumbuka? Msinikumbushe nikaja na hiyo mudi nikawakanyaga takataka nyinyi. Maadui zangu they use that opportunity kuja kunimaliza. Lakini Mungu naye ni nani? Nilipiga ngumi kifua nikasema haiwezekani. Mimi jenerali, mimi kifo amepanga Mungu, lakini sitokubali. Sitokubali adui yangu anikanyage nikiwa hai, lazima. Na ndio maana nilijitokeza hapa nikakanyaga mburukenge, sikuogopa, kwa sababu wengine kwani BK amefiwa? Kweli amefiwa? Mbona anapigana vita? Ulitaka nikae kimya? Ulitaka nikae kimya? Mimi sio malaika, mimi sio malaika kwamba utakuja unikanyage nikuangalie na jicho la huruma. Kaende kaende, maumivu ni baadaye. By the way, hiyo kwanza ilinisaidia kuheal, nikaondoa chuki na kitu nilicho nacho kwenye moyo kimenibana, nikakitoa kwa njia ya kumkanyaga adui yangu. So, ndio kitu ambacho wanamfanyia Nyakwar Janeko. Guys, Zaka Kapela amekuwa ni mpenzi wa Nyakwar Janeko. Yes, we know that. Baadaye wakakosana, yes. Lakini tunamshukuru Mungu, Zaka Kapela amefariki akiwa ameelewana na huyu aitwaye mpenzi wake Nyakwar. Wakicheka cheka. Nenda FYP uangalie mpaka Nyakwar anamwambia abujubuju. Zaka anamwambia abujubuju wea nini, wanacheka, anamrushia lion. Ni kwa sababu tayari hizi Nyakwar na mwenzia marehemu walikuwa wameshaelewana, yameshaisha. Leo hii Nyakwar hawezi kuja kufungua internet hapa awatukane the way mnataka watusi, hawezi. Na hapo ndo mnapokamatia watu vibaya, hawezi. Sasa basi, kama hawezi, I am here as a lawyer always, mtetezi wa wanyonge ambao wako chini sometimes. Si kwamba anashindwa kujitetea, lakini si wakati wa kujibu. Bring it on, ambao mnataka kumpiga vita nani Nyakwar Janeko. Niko hapa, leteni hiyo vita, leteni hiyo vita hapa ambao mnataka kumpiga huyo demu. Eti Nyakwar aliroga. Na nyinyi mlitoa mimba ngapi hapo? Kwanza we Kiki, wewe Kiki mwizi wa mabwana, wewe ulitoa ngapi mimba? Mwanika vinembe vya wanawake, the audacity tunakuja kuongea mbele za watu hapa. Unapata nguvu ya kuwa kuongea mbele za watu azuhuu wewe. Takataka. Eti marehemu akujenga kwao. Wewe si ukawajengea kama una huruma. If you feel una huruma kumjengea marehemu, nenda kajenge.
Kamjengee, kajenge, nenda kamjengee, si una huruma na yeye? Eti niliongea na marehemu nikamwambia anachokifanya sio kizuri. Tetea watu wa kwenu, marehemu sio ndugu yako. Katika familia ya Dr. Asolo hajakutaja kama unahusika. Na mwingine kichwa basi Omondi. Omondi, who are you? E Mungu nifikishe nyumbani mapema, kiwake kiwake, kaende kaende. Natamani yani nyinyi hamtotuletea mambo yenu hapa. Tumechoka. Kila matanga, kila matanga mnatuletea drama. Kila matanga drama. Kila matanga drama. Motherfucker mkunduku. Hicho ni kizungu hicho. Hapa napo nimezidisha mkunduku. Mtajua huko mbele kwa mbele huko. Mtajuana huko mbele kwa mbele. Ala, ng'ombe nyingine, Mungu amekunyima masomo. Kazi kuibia ibia, unavyosema watu ni maskama, wewe mwenyewe ni skama mkubwa. Unashindwa kukaa na mama vizuri, maisha yaende, ujue namna kunyoa mavuzi, ujue namna kuyapaka mafuta, uwezi kuishi kwa amani. Unawakula leo unakuweka ndani polisi, unawakula leo unaenda polisi, unawakula leo unaenda polisi, hauna mbele wala nyuma. Yani sumbukuku. Leo hii Nyakwar ameua, Nyakwar ameua, Nyakwar ameua, Nyakwar ameua. Na we pia tuonyeshe uliwaua. Wewe umeua wangapi? Umeua wangapi? Eh? Kunywa maji yatoke wapi hapa sasa? Wewe una akili pia. Maji yanatoka wapi sasa? Hizi tuko vita. Nakwambia niko nani? Niko Karura Forest. Wewe nini niko Karura Forest? Thank you. Usinichekeshe, unajua mimi naumwa. Na sasa nakunywa. Unajua kama wewe uko na ujinga wewe. Nakunywaje maji niko Karura Forest? Eh? Ila guys, tutumie tu akili tuangalie mbali. Kinachofanyika kwa sasa si mahali pake. Hata kama mnataka kutukana na kupigana vita. Guys, mpigane vita baadaye, marehemu ameshapumzika. But mjue kwamba pia mnaumiza familia yake. Marehemu ana ndugu, marehemu ana sister, marehemu ana kila kitu ambacho kinachomuhusu. Mnachofanya hivyo haifai. Haifai. Sina kuambia haifai, mbona unielewi? Wewe ana benta fake, toka kwa hiyo platform yangu, toka hapo. Nitakublock sasa hivi. Thank you sweetheart, thank you Chino. Sasa unaniambia nimuulize Tinder. Tinder ni wapi tena? Eti nimuulize Tinder, Tinder nini? Website. Ni website au ni app? Sijui Tinder ni nini na we nawe niache. Au ni mambo ya Gen Z. Mimi sijui Tinder. Ni nani yako Tinder? Ni nani yako Tinder tena? Eh? Nani yako Tinder? Ni nani yako Tinder? Chino, thank you my darling. Wewe ambao unaniambia mambo ya Tinder, ni Tinder umesema ni app. Ni nani yako Tinder ndio nieleze vizuri twende nalo. Thank you sweetheart. Sawa, mmeshaniambia ni dating site. Kapunye ndo ako Tinder au ni Yo! Anatafuta bwana. Thank you. Sasa mambo ya Steve Nice yanaingiliana vipi na hii vita ambayo inaendelea? Na kuuliza mnatafuta attention, attention seeker. Steve Nice anaingilia vipi na hii vita ambayo inaendelea hapa? Kama sio kudivert mambo. Wewe mimi sio mjinga. Mimi sio mjinga. Kama ako Tinder kwa raha zake, aendelee kufuliza huko. Kama Steve Nice ako Tinder atajuana huko huko. Tumeelewana? Sound tena. Hamunisikii? Hapo je? Hapo? Eh? Hamunisikii? Si niko sawa bwana? Auzu billahi minashaitani rajim. Wewe endelea kuandika sound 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 mpaka uchoke.
Mi najua mnanisikia. Uko sawa sasa. Huo ni shetani alikuwa amepita kidogo. Ni mnyambo apita kioi. Unajua mnyambo apita kioi ukipita, saundi zinapotea. Na hapo hapo Kapustu nye akiongea tu, lana zinaamka, majini ya kwao yanashtuka, simu zinazima. Nao ndo watu ambao tuko nao kwa hii mtandao wanatuharibia mambo. Guys, majirani mko hapa, tukutane baadaye, muda si mrefu. Kwanza muda umekaribia, ngoja niwashe gari niende. Tukutane hiyo baadaye, kitaeleweka. Nataka kusikia kwanza adui anasemaje. Na kuja kuwakanyaga, simuogopi mtu mimi. Na kuja kuwapepeta, sitokubali kuona marehemu mnamzungumzia vibaya, inachosha. Inachosha jamani, mumwache marehemu apumzike. Nyakwar hajamuua mtu, Nyakwar hajamroga mtu. Nasema kwa uhakika nikisadiki kwamba kifo amepanga mtu. Ndugu wa marehemu amejitokeza wakadai kwamba amekufa na heart attack. The same kifo ambacho King of Sky alifariki akiwa. Ngoja ni block mtu mwingine huyu hapa. Block confirm. Bye. Bye. Thank you. Imagine unakuja kuandika upumbavu unapitiwa na chai next. Unaandika upumbavu unablokiwa chai next ya uioni, unaonea kwa majirani. Chai ya kwa majirani hainogi kama chai ya original ya kwa Kazi ya Sudo ni kusikiliza guys, sio kukomenti. Unajua chai ambayo inazumiwa na chai ambayo inasaviwa at the same time ni vitu viwili tofauti. We Desire, asalamu alaikum ya nini? Naona tuko vita kidogo, sawa.
Family.
Sasa nikanyagane afu niitikie na salamu. Wewe usinitie madhambi saa hizi, nitaitikia salamu alaikum baadaye. Kwa sasa tuko kwenye mambo ya ajabu, Mungu mwenyewe anajua. Narudia tena before niondoke hapa nikajipange sasa kuja kuingia live. Narudia kusema kwamba Nyakwar Janeko hajaua mtu. Munajaribu kumwekea chuki ambayo mko nayo juu yenu, munamletea kumharibia jina, kumseti na hizi troli za TikTok. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, marehemu kama amekufa, amekufa kwa uwezo wake Mungu. Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka ya kuua mtu yoyote katika hii dunia isipokuwa Mungu peke yake. Kila matanga mpo, kwenye michango mpo, kwenye kutroli watu mpo, watu ambao mnadai ni marafiki zenu, at the same time munarudi badala ya kuongea mazuri yao, mko kwa ajili ya kuwatukana na kuwavunjia heshima. Omondi, Kapus Tunye, Diana Rose, Kiki macho nne, mnachokifanya sio kizuri. Dr. Osolo, ndugu wa marehemu, jitokeze uongee neno tafadhali. Ndugu yako anaharibiwa jina, na uje uongee kuhusu Nyakwar. Leo hii mnamwekea Nyakwar Janeko eti alimrekodi picha za uchi marehemu, kitu ambacho Zake Kapela alikuwa anamwogopa nani kwa hii TikTok? Zake Kapela alikuwa anamwogopa nani kwa hii TikTok? Si nyinyi mnajua? Hajawahi muogopa mtu huyo mtu bwana. Zake Kapela ni jeshi la mtu mmoja, mtu ambaye alikuwa hajali Geoffrey akimtukana na anamvaa, anampa yake akiendaga. Eti ho Zake Kapela anaogopa kurudi Kenya. Mtu anaogopaje kurudi Kenya? Ana mahoteli makubwa, magari makubwa, ati anaogopa kurudi Kenya because of uchi. Uchi uko wapi huo? Ili mradi tu mumharibie jina huyo demu. Hamtotuletea mambo yenu hapa. Hakuna mtu atamdhuru au kumzungumzia vibaya Nyakwar Janeko nikiwa hapa. Nitawakanyaga one by one. Guys, msikubali. Msikubali kubebwa akili this time around. Msikubali hata kidogo bwana. Huu ni nani sasa? We unasema msikubali kubebwa akili. Marehemu ana ndugu na wanaona na wanasikia, waje waongee wao, lakini si hizi mburukenge zingine hizi. Msikubali.
Umenichosha akili kweli rafiki yangu, umenichosha akili. Mimi nakuja muda si mrefu, ngoja nikaoge kidogo, nifike nyumbani nijiweke sawa. Mtetezi wa wanyonge ndo niko ndani hapa, sitokubali. Yani kaende kaende, hii vita haihitaji nani, na msinichagulie silaha, msinichagulie silaha. Kama mnataka amani, mwachane na Nyakwar Janeko. Marehemu kama ni rafiki yenu, alikuwa rafiki yenu, muache kumuingiza kwenye ujinga, mumtakie mazuri basi. Niipigie makofi. Teacher, ngoja nijipigie makofi. Ala, ni sawasawa leo nisikie si rafiki yangu amefariki na huyu rafiki yangu ana ndugu wako kwa internet. Leo hii nijitokeze mimi nianze kusema ndugu huyu ndugu alikuwa hivi, rafiki yangu alikuwa hivi, na ndugu zake wakinisikia hapo, unafikiri wanajisikiaje? Unafikiri wanajisikiaje? Na kuuliza wanajisikiaje? Mimi nikiongea na ndugu wako pale, wanajua ukweli na ndugu ya, na kuba baba, sijui mnaelewa uchungu. Mnafikiri huyo nani, Dr. sio Dr. Osoro anajisikiaje? Inauma, inachoma kama pasi. Ndo hapo nasikia mimi naenda kuchoma msalaba kwa kaburi, nakuja na kupiga nao kwa shingo pa, nachukua msalaba pa, pa, pa. Yeah, sha. Wewe msituletee maneno kwa internet. Marehemu apumzike kwa amani, hatutaki drama. Mara amerekodiwa uchi, mara sio aliuawa, sio amerogwa, sio namna gani. Sitaki kusikia. Muniue sasa. Analyzer, Analyzer, mmesikia maneno kweli? Nyie Analyzer, haya maneno mnayasikia kweli? Niwaulize, labda hii itawasaidia. Inakuwaje Analyzer, leo hii Ziaka Kapela amefariki dunia, amefariki dunia, na baada ya hapo kufa kwake amekuwa tayari ameshaika sawa ukaribu wake na Nyakwar Janeko, hakuna matatizo tena. Leo hii wale ambao wanampiga vita kwa kawaida, siku zote za kawaida kumpiga Nyakwar Janeko, ndo wanajitokeza leo kusema kwamba Nyakwar ameua. How? How? Na wanajitokeza tena kutueleza kwamba eti Nyakwar Janeko ako na uchi za marehemu. Analeta hiyo information nani? Eti Kapustu Nye. Kapustu Nye ambaye anampiga Nyakwar Janeko every single day, anamharibia jina. Leo hii eti aliambiwa na marehemu kwamba eti yani Zaki ashindwa kuongelesha ndugu yake mwanaume ambayo ni Dr. Solo kwamba kuna picha za uchi Nyakwar ako nazo. Marehemu achukue nani mdomo wake akaambia Kapustu Nye eti kwamba eti nimerekodiwa picha za uchi na huyu. Inakuja kweli akilini? Kama ni kuharibiana jina, mharibiane jina kwa mambo mengine bwana. Msitafute kiki kwa pikipiki, zitawagonga. Wewe acha kuniambia ninywe maji, hakuna maji hapa. Labda uje usquat ninywe hayo maji ambayo utakuwa nimwagia hapo. Umesikia we Suzana? Suzana, nimekuambia nipo kwenye Karura Forest. Maji yanatoka wapi hapa? Njoo nikunyonye kinembe usquat, nianywe maji ya uzima, maisha mengine yaende. Nimekuambia hakuna maji yako hapa. Unanitafuta maneno pia umetumwa. Jirani umetumwa. Ngoja ni block mwingine. Comment yake iko wapi? Huyu hapa anaitwa Lynn. Lynn, kula block, raha ya chai ni hivi. Kula block ukiendaga mkundu wa shangazi yako. Thank you, very important. Tulia Biki, hapana, sitatulia tena, ngoja nifike nyumbani, ngoja nifike home. Sitotulia, sitokubali bwana. Guys, hakuna kitu kibaya, maadui ni watu wabaya sana. Tena wanaletaga vita zao wakati ambao unajua kabisa hutowahi kuwajibu. I can imagine sasa hivi Nyakwar Janeko amefura, amekuwa blue. Sasa alikuwa wa red. Sasa hivi atakuwa analia, amefura, amekuwa wa blue, macho yamevimba, sauti hakuna, na huku mnaanza kumtroll at the same time. Mnaanza kumtusi. Si mnataka kumuua? Mnataka kumuua?
Mnataka kumuua na wauliza? Mnataka kumuua huyu nani, huyu dem? Eh? Mnataka kumuua na wauliza? Mnataka kumuua na stress? Gift ya mwisho ambayo imepeana kwa hii TikTok ya mwisho, Zaka Kapela amempea mpenzi wake wa zamani baada ya kumaliza matatizo yake, americhaji kwa pesa yake mwenyewe, akamwambia mpenzi, nilikuwa nimekumisi sana. Wakacheka kidogo, akamwambia ingia big screen, lion wa ikaruka. Gift ya mwisho, can you imagine gift yako amekupatia gift ya mwisho afu ameondoka, utajisikiaje? Utajisikiaje? Na kuna ambao utaleta kwamba hiyo gift ndio imemuua. Akili zenu. Hospitali wanakuambia ni heart attack. Wewe mara ni wewe unaleta uchawi. Kwa sababu unaamini uchawi kwa sababu wewe ni mchawi. Kimwamini Mungu hutaleta uchawi mbele. Yoyote ambaye unaamini uchawi ni kwa sababu wewe ni mchawi. Una project wewe uchawi mbele kwa watu kwa sababu ni kitu ambacho kinakutafuna. Watu wa hospitali wanakuambia ni amekufa na kitu fulani. Wewe unaletuletea uchawi ni kwa sababu imani yako wewe mwenyewe ni mshirikina, mchawi mkubwa. Marehemu apumzike kwa amani. Zake Akapela aka Mzee Tupatupa. Mungu aipumzishe roho yako mahali pema peponi, na familia yako Mungu aipe roho ya imani ya kuvumilia. Sina mengi ya kusema zaidi ya hayo, lakini kifo chako najua unatusikia marehemu, popote ulipo, unaamini kabisa kifo chako Nyakwar Janeko hahusiki, but they try to put Nyakwar humo na watu wengine, ili mradi tu, kwa sababu hauna uwezo wa kuamka tena kumtetea Nyakwar. So mwisho wa siku wanataka kuproject hii kitu hapa. Marehemu, tunakuomba ruhusa, hii vita ni ya kwetu, usiingilie kati. Tukikuhitaji utajitokeza. Piga makofi, wanyime usingizi. Thank you. Makofi. He? Kama kuna mtu nilikuwa najua na reason leo nimemvu, yani leo ipu. Kama kuna mtu ambaye nilikuwa najua na reason at least kidogo alikuwa ni Kolo, kumbe ni dunderhead. Dunderhead. Trust me. Nilijua Kolo ana akili timamu. Mtu unamwita ni rafiki yako, unamwongelea vipi? Tulia mtu azikwe jirani. Tulia mtu apumzikwe. Akishapumzika kwa amani, uchukue nafasi ya kuongea. Rafiki yako umuongelee ikiwa hata hajazikwa, ndo kwanza amekufa leo. Alfajiri ya leo unaanza kumzungumzia kwa mabaya. It doesn't make sense kumanina. Kizungu hicho. Hata nikijua jirani yangu ni mchawi, siku ya kufa kwake mi siongee kitu, nasubiri azikwe. Akishazikwa ndo naenda nalo hivi hivi. Ina maana wewe ni adui kumejificha, au labda ni mmepata njia kidogo ambayo sasa mta connect the dot, mumuingize Nyakwar hapo, Nyakwar ingie hapo, mwisho wa siku narrative yenu ikubali. Pia uzuri, hawa comment section mnawaona sio wajinga, ni watu na akili zao, wanajua kureason. Sio kila kitu mtakuja kuambia hapa mkijua kwamba mna brainwash na akili zenu punguani. Watu wana akili, watu wanaona, wanajua ni kitu gani mnajaribu kufanya. Guys, tumieni akili yenu timamu vizuri na mimi nawaamini. Msikubali ujinga, msikubali ujinga. Nyinyi wenyewe mimi najua mnajiamini na mnajua kinachoendelea hapa. Msikubali. Ala, mmeshapenda wale watu wakuja kuja, oh, Nyakwar ameua, true true, aliua, true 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 true. Siku hizi hakuna mambo ya true true hapa. Watu wanajua, wanajua baya na zuri, wanajua jema na baya, wanajua, wanajua. Watakunywa chai yenu, watacheka na nyinyi ili msiwa block, but wakishatoka hapo wakienda kwenye live zingine ambazo watu wana reason, wanawakanyaga kisawasawa.
Mimi sitokubali Nyakwar Janeko kubuliwa kwa hii internet, sitokubali hiyo, nao nimekataa, nimekataa kwa sababu Nyakwar kwa muda huu anapitia magumu. Mtu yoyote ambaye alikuwa ni rafiki yako wa karibu, rafiki yako wa karibu yoyote yule akaondoka katika hii dunia, obviously utakuwa down, na ukiwa down, maadui zako ndo wanakupata kukukanyaga. Sasa basi, kwa wakati ambao Nyakwar hayupo kuwakanyaga, nitachukua nafasi yake kuwapepeta. Hakuna mtu atamwonea huyo demu hapa bwana. Munipige mawe, muniue. Na ukiangalia ambao wanampiga mawe na watu gani? Kiki Kiki Bianca.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.